Hivi, moja ya vitu ambavyo mimi Mungu anajifananisha navyo ni mali. Yaani kama kuna kitu ambacho mimi Mungu nimejiweka nafasi sawa na hicho ni mali. Kwa nini? Money, pesa ina uwezo wa kufanya kila kitu. Kila kitu. Pesa inaweza kufanya kila kitu, lakini haiwezi kukamilisha kila kitu. Naona vizuri eh? Pesa unaweza kuambia hivi, jamani, nahitaji kuwa na bahari. Pata chimbwa hapa mpaka maji yatapatikana kule chini. Lakini haitaitwa bahari ya natural, inaitwa artificial. Si ndio? Si ndio? Pesa inaweza kupeleka India kutibiwa, lakini haiwezi kukamilisha uponyaji wako. Kwa maana anayeponya ni nani? Ni Mungu. Kwa Mungu anasema hivi, wanangu, hauwezi kuwatumikia mabwana wawili, kwa sababu utampenda bwana mmoja na utamchukia mmoja. Kama sio kumpenda, basi unashikamana na mmoja na utamdharau mmoja. Kwa hiyo chagua wewe leo hii bwana wako atakuwa ni nani, kama pesa au mimi. Amen. Maana nini? Maana ni hivi, Mungu anajua nafasi yake na pesa zote zina nafasi sawa kwenye moyo wako. Kwa hiyo hata sema ukiambiwa kuna mkutano pale free, kuna mkutano pale kuna kiingilio cha pesa, utakimbilia wapi? Kwenye free, si ndio? Kwa sababu kuna pesa inatakiwa itoke, hautaenda. Kuna mkutano pale unaingia kupewa pesa baada ya mkutano. Kuna mkutano pale wewe unatoa pesa, unaenda kwenye upi unapopewa pesa. Kwa nini? Mungu amejiweka nafasi sawa na mali, lakini akasema hivi, chagua wewe utakayetumikia. Ila sio wote wanaita Bwana Bwana, kwa sababu bwana nyingine sio mimi, bwana nyingine ni pesa, bwana nyingine ni vitu, sio mimi. Amen. Kwa maana ukimpa nafasi pesa kuliko Mungu, uwe na uhakika umemdharau nani? Ndivyo alivyosema, utampenda mmoja na utamdharau mwingine. Kwa hiyo ule muda wa kwenda kanisani, kama biashara ikikuweka busy, umemdharau nani? Mungu. Sio mimi, ni andiko la Mungu. Kwani ni nini? Si ni andiko nasema. Kwa hiyo ile dakika ile ya kwenda kumtolea Mungu, unaingiza mkono mfukoni, hii 2000 hamna, hii buku hamna, hii jelo ya hii. Mwambie Mungu, mimi hela yangu nataka ibaki, lakini mimi nakupa hii ndio thamani yako. Umemdharau nani? Mungu. Nondo zinaingia vizuri. Misumari inachoma vizuri. Misumari inagonga vizuri kwenye nafasi yake. Mtu wa Mungu, misumari inaingia vizuri. Au niongeze kidogo sauti? Naongeza kidogo hapa. Kwa wakati wote utakapoona fedha imechukua nafasi moyoni kuliko Mungu, umemdharau Mungu wako aliyekuumba. Na Mungu anasema hivi, huwezi kutumikia wote. Yeye Mungu anajua mimi fedha ni za kwangu. Alishasema kwenye Hosea nadhani, fedha na dhahabu ni mali yangu. Kwa hiyo pesa ambayo wewe unaitumikia, mimi ndio bwana wake, mimi ni ya kwangu. Lakini wewe kwa sababu ukitazama fedha hunioni mimi, unaiona fedha. Go for money, nenda kwenye fedha. Lakini lati kama ungejua kwamba hiyo fedha mimi ndio bosi wake, usingeipa thamani kuliko mimi Mungu. Amen. Chunguza maisha yako, kipi kimechukua nafasi moyoni? Anytime unapoona pesa imechukua nafasi kuliko Mungu, maana umemdharau Mungu wako. Utakuja kusema naye, Baba, nakutukuza Baba, nakuinua, dadio, umejua kunifurahisha. Ni pesa imekufurahisha, sio dadi, sio Mungu. Amen. Anytime that you want to please God, muda wote unaopenda kumpendeza Mungu, fedha iwe chaguo lako la pili, la kwanza awe Mungu. Amen. Amen. Fedha ikichukua nafasi kwenye moyo sawa na Mungu, umemwekea Mungu block. Mungu ishi hapa. Wewe nitakufuataga nikiwa naumwa, wewe nitakufuataga nikiwa na uhitaji, wewe nitakufuataga nikiwa na tatizo. Lakini kama sasa hivi sina tatizo lolote na fedha tu ni sawa. Na ndio maana mtu akikosa fedha anachanganyikiwa. Lakini mtu akikosa Mungu mbona anachanganyikiwi? Mtu ana habari, mtu akikosa fedha, nitakula nini? Nitalipaje kodi ya nyumba? Unakuta mdada mzuri kabisa mwendo umebadilika. Nitasuka nini? Kwa nini fedha hana? Ile kiambia mbona huna Mungu uchanganyikiwi? Ujue tu moja kwa moja fedha ndio bwana wake. Huwezi kutumikia mabwana wawili kwa sababu utampenda mmoja, utamchukia mmoja. Alafu akasema huwezi kuitumikia mali na Mungu. Mungu anajua kwamba chenye nafasi kubwa kwa mtu ni mali hapa duniani, ila kwa wale waliokuwa katika imani, Fedha kwao ni ziada. Umewahi kujiuliza kwa nini Mungu amesema hivi? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine yote mtazidishiwa, kwa sababu wewe unapoyatafuta hayo, hayo ni ya mataifa. Ukinipata mimi Mungu na fedha umeipata, lakini wewe hujaliona hilo. Wewe unaiona, yaani ukimwona Mungu huoni fedha, ila ukiona fedha unamwona Mungu kwamba nikiwa na pesa, Mungu nakutafuta, lakini sina pesa, wewe Mungu wa nini? Onyo. Onyo mtu wa Mungu. Hilo ni onyo. Kuna wenye pesa hawana Mungu. Sasa tunavyoongea hapo kitandani, pesa zinasaidia. Kuna wenye Mungu hawana pesa. Sasa hivi wanadunda mpaka leo. Mtu ana mabilioni ya kwenye akaunti lakini figo zimefeli. Alafu ambaye ana Mungu, figo zote zinafanya kazi. Hana kansa, hana kisukari, hana chochote. Anaishi maisha yake vizuri. Lakini wewe mwenye pesa, na pesa zako moyo mkubwa, na pesa zako pressure, na pesa zako uvimbe, na pesa zako huna amani. Why? Wewe uliona pesa ndio kila kitu. Lakini kuna huyu ambaye hana pesa ila Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo anaenda barabarani, akipata mboga za majani, Mungu ni mwema. Akila mchunga, Mungu ni mwema. Wewe unakula minyama sasa na minofu, haina shida. Figo imefeli mzee. Unaanza kumuita Mungu. Mungu anasema nawajua walio wangu. Amen. Amen. Naomba usimame mtu wa Mungu. Na ni vyema ungechukua sadaka yako kabisa ukisimama tuweze kubariki, tumtolee Mungu. Baada ya hapo niombee kama kuna mtu ana udhaifu. Alafu turudi nyumbani tukale makande. Haleluya.
Pale kwenye soda pale unaimba kujemeleka napenda kuona yoyote ana sadaka. Usiweke sasa hivi.
Nzuri mbele za Bwana. Angalia na.